إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إن إبراهيم كان أمة وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة. وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم.
Allahumma salli wa sallim sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallu alayhi. Ashangilie Bwana Mtume. Nabii kipenzi, salamu zako, sala na salamu Ya Nabii kipenzi, salamu zako, sala na salamu zimekushukia. Ya Rabbi kabuli bijai rasuli, dua takabali Muhammad. Ya Rabbi sala msamaha Mola, mwenge wa fadhila Muhammad. Anacheza nicheze nikifurahia kuzaliwa kwake Muhammad. Alipanda mbingu saba mbinguni, kenda kwa Jalali Muhammad. Kweli alipanda mbingu kazinenda, akala na tunda Muhammad. Kichwa kitenge kwa nyuma na mbele, niwape habari Muhammad. Nywele zake Bwana ni nyeusi sana, hamkuziona Muhammad. Ni furaha ya kuzaliwa Bwana. Amezaliwa kwetu, ala nani kama yeye, ala aliyepandishwa, ala mbinguni kwake, kumbe ni furaha leo ni furaha leo, ala furahia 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 furahia. Salo Rabbuna, salo Rabbuna, jamani na tuyombe yombe, ala mtume yuko hapa, ala nani kama yeye, ala aliyepandishwa, ala kapewe sala tano, ala mtume ni mzuri, ala sote kina mama, jamani na tuyombe yombe, ala mtume yuko hapa, jamani tumshangilie, ala msijeuliza, ala hawa kina nani, ala wamama wa stara.
kama yeye ama aliyepandisha msione ninaendelea ala mahaba yamejaa. Hoi, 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 asali ala ni Muhammad. No ala no.
Yaani hapa nikisema wanachang'ombe wote wanyoshe vidole, mkungu tutashikwa na nini? Asalieni Nabii Muhammad. Mbona huku kama tumenuna? Hebu huku tumswalieni Mtume. Hapana jamani, kweli mmemzaa Mtume nyiwe, aswalieni Mtume. Hapo kwa mama wawili bado, aswalieni Mtume jamani. Hapo mazile tumeelewa. Sasa wazee wenzangu, mbona mnakula ice cream tu kuni vipi? Hebu tumswalieni Mtume. Hapana, aswalieni Mtume. Bado. Aswalieni Mtume wazee wenzangu. Uzuri watoto wenu wameonea huruma wakawasaidia. Mujibina jamani, narudia tena, mpo? Mujibina. Shamsia zote mpo? Shamsia zote. Shamsia kakidole tu hivi tutaona. Wale pale wake waheshimiwa pale jamani. Fatma upeleke maiki pale Shamsia na wenyewe wamlete Mtume Nabii Muhammad.
ربي إني للفضل طال انتظاري يا عليما بذلة وانكساري، قمت بالباب أرتجي منك عاطفا، يا خبيرا بفاقة واضطراري. أعلم أنه لا كان مكثي في سجن بالواقع فدري بعياذ من قبل يفنى اعتباري، فالحمد لله رب العالمين. صلوا مولد سبدا sisi twasema yafaa, inueni makataa. Ibn Taymiyya akasema Allah maulidi sibida, Mbili tamka kun fayakun huwa. Mola kaumba dunia na vilivyomo jamia, tunavyovishuhudia na vya siri vyote pia. Rehema zake azizi zishuke kwa Mwokozi, kipenzi chake Mwenyezi na hali zake jamia, na swahaba zake bora wenye nyoyo za imara, wala kwetu ni ishara kama nyota samawia. Baada utangulizi, ndugu zangu ni wapenzi, sasa ni maamkizi umma kusalimia. Asalamu alaikum jamii mlio humu, kuitika ya lazimu, kwani mmeshasikia.
Waalaikum salam.
Na kuomba ya karimu nipe sauti tamu, niseme wanifahamu kile nilokusudia. Tukisha Mola himidi na kusalia Muhammadi, tutaje ya maulidi ya maisha ya nabia. Ulimwengu uligiza hauoni mwangaza, kila jema wapuuza, maovu wakakamia. Fikira zilichafuka na nyoyo zilitibuka, ya kweli yalifichika, uongo ulienea. Tena huko Arabuni kufuru yatiakani, ndiko nyumba ya shetani, ndiko alikohamia. Kaaba yake karimu alajenga Ibrahimu, ikajazwa masanamu zaidi 300. Na giza lilipokaza alitengeneza muweza kuleta mwangaza kwa kuzaliwa nabia. Asali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na mwaka tawambieni alozaliwa Amini 571 wa Shamsia, ni mwezi mfungo sita, karne zilizopita, ulimwengu ulipata mtume kumpokea. Kazaliwa Muungwana na mamie Bi Amina, na babaye wetu Bwana alishamtangulia, akatunzwa na babuye na halafu na amie, na walomlea Baraka na Saadia. Karibu tumwa kuzaa, babuye alitongoa, mwanangu mali chukua, nenda Shamu kutembea, ukafanye biashara na upatapo tijara, itakuwa ndiyo bora kwa mwana akizaliwa.
Tutaifanya karamu, tumshukuru Karimu, ukimzaa Hashimu na baraka ya dunia. Na kumbe hiyo ajali na baba yake Rasuli, wangoja na huko mbali, ajali ya mngojea. Alipokuwa njiani anarejea nyumbani, aliitwa na Manani naye kumwitikia. Alitawafu Madina kana kwamba alinena, na mtangulia mwana apate pa kufikia. Alipozaa Hashima alikuwa ni yatima, Amina ni wake mama ndiye aliyesalia, na babuye ni Shaibu Bwana Abdul Muttalib, furaha yake ajabu kijana akimjia. Mzee kajikongoja mpaka nyumba ya hija, wahiji pote waja na mwana kajibebea. Kaomba kwa mashairi laini kama hariri, akimwombea swairi mtoto alomjia. Baada kupita juma aliandaa walima, akawaalika umma kula na kufurahia. Hiyo basi ni awali maulidi ya Rasuli, ishike hii kauli, ishike kung'ang'ania haki Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Maulidi si uzushi, na tuacheni ubishi, ni suna ya Makuraishi na Mtume karizia. Anza Yesu na njema, ujira wake ni mwema, hadi siku ya Kiyama Mtume katuambia. Na ovyo mwenye kuzua hataipata murua, si kwa kuwa hayakuwa, bali sharika twatia. Hebu soma Qur'ani utaona ya baini, waambiwa waumini Mtume kumswalia, na Mtume kumsifu ni amri takatifu. Kaanza Mola Latifu na sisi tunapatia, na Mola wetu muweza katuwekea mwangaza, tupate kumuigiza mwenye bora ya tabia. Na pia katuhusia Mtume kumswalia, na tena kusalimia waumini sote pia. Mola aliyetukuka amenena bila shaka, warafa'na laka dhikrak, na akumbukwe nabia Saliu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi haya maulidi kataka Mola wadudi, na sisi hatuna budi Mola Na hiyo tena ni sunna ya sahaba wa Madina, wakimpokea Bwana alipowafikiria. Tufurahi kwa heshima, hili sio lele mama, wala si kama ni ngoma maulidi ya nabia. Tusiwe tuso akili tukaifanya thakili, hii dini ya Rasuli hadi ikatulemea. Hii dini ni nyepesi na haina wasiwasi, mambo yake ni kiasi na sote twashuhudia. Tusitie vikwazo kwa kuzua kwa mawazo, tukaileta mizozo isiyo na asilia. Maulidi si haramu kumsifu muazamu, wala kufanya karamu na watu wakajilia. Wakala waloamini pamoja na wageni, fukara na masikini wamshukuru.